Jina naitwa Charles Elisha Ndama, ni mgombea kiti cha ujumbe serikali ya mtaa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Wananchi wanaporwa ardhi zao bila mwafaka wowote. Sasa tumeona ni afadhali tuingilie kati, tugombee hizi nafasi, tukomboe hawa wananchi katika kero hizi. Tutasimama bega kwa bega, wao na mimi, tujumulishe letu liwe moja, tuhakikishe ushindi tunaupata kwa mali zao, ardhi zao, ili waweze kuzipata.
Kwa majina naitwa Aziza Ali Saidi, ni katibu wa Baraza la Wanawake wa Chadema kata hii ya Nzuguni, lakini pia ni mgombea mtaa wa Nzuguni A. Kuhusu wanawake wenzangu, mimi ni waombe wawe mstari wa mbele kujitokeza, wasiogope, wajitokeze kwenye mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa, wawe na chama wasiwe na vyama, wajitokeze kwa wingi, wakasikilize sera za wagombea, na ifikapo tarehe 27 wakafanye maamuzi sahihi kupitia zile sera ambazo wagombea wameziwasilisha mbele yao. Mtaa wa Mahomanyika una tatizo kubwa la maji. Ni mtaa ambao uko ndani ya jiji la Dodoma, lakini umekosa maji kwa miaka yote hiyo. Wanakunywa maji yasiyo salama. Changamoto hii inawagusa moja kwa moja wanawake kwa sababu sisi ndio tunaoamka majumbani, tunajua tunaendeshaje familia zetu. Kwa hiyo kukiwa hakuna maji, nitatumia muda mwingi kutoka kwenda kutafuta maji, nitatumia muda mwingi kutoka kujua watoto wanaishije kumaliza siku. Lakini changamoto nyingine ni changamoto ya ardhi. Mtaa huu wa Mahoma una changamoto kubwa sana ya ardhi. Tufikirie hawa wanawake leo wanaobugudhiwa kwenye ardhi yao ambao wameirisi kwa vizazi na vizazi, wataenda wapi kama sio mzigo mkubwa wanawake wanaobebeshwa, hususan wao ndio waangalizi wa familia.
Kwa majina naitwa Jeli Loiga Nzanga, nina nafasi ya kugombea kwa sababu mtaa wetu una changamoto ya maji, na ukikuta maji tunayokunywa sio sahihi. Wanaenda wanafunga nguo zinatumbukia kwenye kisima, tunakunywa hivyo hivyo, tutafanyaje? Hatuna uongozi ambao utatusaidia. Maeneo yetu serikali inapola na saizi wamepanda bikoni, hatuna msaidizi yoyote. Tukiungana pamoja, hizo changamoto tutazitatua pamoja na wananchi.
Kwa majina naitwa Elizabeth Msonga Msote, nagombea kwa nafasi ya ujumbe wa mtaa wa Mahomanyika. Changamoto zilizopo kwenye mtaa huu ni nyingi sana. Kwanza maji, tunakunywa maji ya visima vifupi. Visima vile vile vifupi tunauziwa na wenye visima ndoo moja shilingi 100. Kwa mwanamke au bibi wa kwenda kununua maji ya kuchota na kata kwa shilingi 100 ni shida. Umeme kwetu ni shida. Tatu, barabara ilikuwa imeelekezwa ya lami kutoka Nzuguni kufika mtaani kwetu, lakini imeishia Nzuguni. Changamoto nyingi, zahanati hakuna dawa, shule shida tupu, tuna walimu wa kujitolea, wazazi kila mtoto anatoa 1000. Nitajitahidi na viongozi wenzangu ambao wa Chadema ambao wananchi wakitupa ridhaa yao kuzitatua.
Kwa jina naitwa Ashiri Mboto Mdumla, mimi ni mgombea wa ujumbe kutokea chama cha Chadema Demokrasia. Maji hamna, umeme hatuna, barabara hatuna, mlimani tunanyang'anywa. Ndio maana nikaamua tena kugombea ili ikiwezekana tusaidiane na wao wenzangu ili wananchi wasiteseke.
Mimi naitwa Richard Madea Mputu, ni mgombea kiti cha wenyekiti wa mtaa Mahomanyika kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kama Chadema sisi tunajua tunaendesha kampeni zetu kistaarabu kwa sababu na amani, hatuna jazba. Tunajua kwamba tunakwenda kuchukua mtaa kutokana na namna tunavyoona tunavyotendewa. Za Mahomanyika ina vifaa vya sola vilivyofungwa miaka 15 iliyopita na havifanyi kazi, na wananchi wanakunywa maji wanaofugia samaki. Ni ajabu sana, Mahomanyika ni kilomita chache tu kutoka manispaa, kutoka jiji la Dodoma, watu wanakunywa maji machafu. Hizi changamoto tunaweza kuzifiksi kwenye serikali. Endapo serikali itakuwa haina uwezo labda wa kufanya, tutatafuta NGO zingine kuja kusaidia mtaa.
Kwa majina anaitwa Jonas Jeremia Gandawega. Mimi nagombea nafasi ya ujumbe wa serikali ya mtaa. Changamoto zilizopo hapa kwenye mtaa wetu wa Mahomanyika, zipo changamoto ni nyingi sana, ikiwemo tatizo la maji, ikiwemo tatizo la ardhi, ikiwemo tatizo la umeme. Na wakinichagua walau kwa ushirikiano nao, tukienda nao tunaweza tukapunguza baadhi ya.
Mimi niliyesimama ni mwenyekiti wa wilaya Dodoma mjini. Leo nimefanya uzinduzi rasmi Sio wa mkutano kama chama kile kingine, ni uzinduzi wa mikutano. Uliowaona hapa ni wananchi wa Kidongo Chekundu tu, sawa? Hawajatoka hata ile Mahoma Center, ni Kidongo Chekundu. Kwa hiyo mikutano yetu sisi inalenga kwa wananchi, hailengi kuwakuza wanahabari ili mpige picha muone watu wengi, wakati sio wapiga kura wa sehemu husika. Kwa hiyo mmesikiliza hotuba yangu, mmesikiliza hotuba za viongozi wangu, mmesikiliza hotuba za wagombea, hamjasikia hotuba yenye ukakasi. Sasa mtasikiliza hotuba zao, mtasikiliza hotuba zao. Wachanga hao, wachanga tunawatoa mafua, si ndio? Mtawasikia wachanga hao, wachanga hawalali. Mtawasikia wachanga hao, wachanga wao wamebeba watu kwenye malori na wamewachukua wasimamizi wa uchaguzi kuwa miongoni mwa wapiga kampeni. Watu wamechoka, kilichobaki ni wizi. Sasa watu watalinda kura zao, watu watalinda kura zao. Sisi hii si kwa ngome yao. Natoa mfano hapa Chigongo ilikuwa ngoma yao, ilikuwa ngome yao, na wapa salamu. Mikutano yote Mapinduzi, sawa, ambapo ilikuwa ngome yao, na wapa salamu. Na ninawapa salamu za Kachianga, na ninakuomba hii upeleke, waambie hivi, mwenyekiti amesema mmezoea kuita Chadema si nani CCM kwa Dodoma ni nyumbani kwao. Sasa watafunga vilago. Na wameniambia hivi, nikishinda mtaa mmoja mwenyekiti anaondoka, mwenyekiti wao wa wilaya anaondoka. Wamesema nikishinda mtaa mmoja mkurugenzi anahama. Waanze kufunga vilago.